Naam, habari za hivi punde kutoka Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji, Irani imetangaza kwamba wanajeshi wake sasa wamefikia 4 ambao wameuawa kutokana na makombora ya Israeli. Mashambulizi ya Israeli dhidi ya Irani ya kulipiza kisasi ikiwa ni hatua ya kujibu mashambulizi ya makombora ya Irani ambayo yalitokea mapema mwezi huu yamewaua wanajeshi 4 wa Irani, jeshi la Irani limesema. Jeshi la ulinzi la Israeli la IDF limesema kwamba lililenga viwanda vya makombora pamoja na maeneo mengine karibu na Teherani pamoja na magharibi mwa Irani mapema siku ya jana. Wizara ya mambo ya nje ya Irani ilisema kuwa jukumu la kujilinda, lakini ikaongeza kuwa Irani inatambua wajibu wake kwa amani pamoja na usalama wa eneo, taarifa ambayo imeonekana kuwa na maridhiano. Kulipiza kisasi kwa Israeli pamoja na msululu wa makombora 200 ya balistiki ambayo yalirushwa kuelekea Israeli tarehe 1 Oktoba yalitarajiwa kwa wiki kadhaa. Irani inasema mashambulizi hayo yalikuwa ni ya kulipiza kisasi mauaji ya kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh katika ardhi ya Irani mnamo mwezi wa Julai. Makombora mengi yalidunguliwa na Israeli na washirika wake, lakini idadi ndogo ilishambulia Israeli katika maeneo ya kusini. Mamlaka ya Iran imesema maeneo katika mikoa ya Teherani pamoja na Khuzestan na Ilam yalishambuliwa. Jeshi hilo limedai kuwa limefanikiwa kuzuia mashambulio hayo ingawa kulikuwa na uharibifu kidogo katika baadhi ya maeneo. Kufuatia shambulizi la Israeli, vyombo vya habari vya serikali ya Irani vimeonyesha kanda za video ambazo zimeonyesha msongamano wa magari kama kawaida katika mji kadhaa, huku shughuli za shule pamoja na michezo zikiripotiwa kufanyika kama kawaida. Jeshi la Israeli limetangaza operation ya Jumamosi muda mfupi tu baada ya ripoti ya milipuko nchini Irani. Msemaji wa IDF Daniel Hagari alisema jeshi limeonyesha kujitayarisha kabisa kulinda taifa la Israeli. Pia ameonya ikiwa Iran itaanzisha duru mpya ya kuzidisha mashambulizi, basi Israeli italazimika kujibu kwa nguvu zaidi. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ametiwa wasiwasi kuongezeka kwa migogoro Mashariki ya Kati huko. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio amesema ana wasiwasi mkubwa kuendelea kuongezeka kwa mgogoro Mashariki ya Kati. Anakuambia baada ya Israeli kufanya mashambulio makubwa nchini Irani usiku wa kuamkia jana, katibu mkuu anasisitiza kwa dharura wito wake kwa pande zote kusitisha vitendo vyote vya kijeshi ikiwa ni pamoja na Gaza pamoja na Lebanoni, kufanya juhudi zote ambazo zinawezekana kuzuia vita vya kikanda na kurejea katika njia za kidiplomasia. Hayo yanajiri wakati Iran imesema azma yake ya kujilinda haina kikomo. Nadhani tumethibitisha kwamba hakuna mipaka kwa azma yetu ya kujilinda, amesema Abbas alikuwa akihojiwa na tovuti ya kiongozi mkuu wa Iran. Wakati huo huo, mataifa ya Kiarabu yamelaani vibaya mashambulizi ya Israeli dhidi ya Irani na kuanzia Umoja wa Falme za Kiarabu, Saudi Arabia, Qatar pamoja na Misri. Nchi hizo zimetoa kauli zao kuhusu mashambulizi ya Israeli dhidi ya Irani ambayo yamefanyika usiku kucha. Awali msemaji wa jeshi la ulinzi la IDF Daniel Hagari alisema kwamba Irani imelipia gharama za mashambulizi yake ya hivi majuzi dhidi ya Israeli. Israeli imesema kwamba ilifanya mashambulio sahihi ambayo yalilenga shabaha katika maeneo tofauti nchini Irani. Ikulu ya Marekani imesema kwamba inachukulia mashambulizi ya Israeli kama ni hatua ya kujilinda, na afisa mmoja mkuu wa Marekani ameitaka Irani kutolipiza kabisa kisasi. Tukiwa bado tuko Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa watu 10 wameuawa katika shambulizi la kigaidi dhidi ya polisi kusini mashariki mwa Iran. Takribani watu 10 wameuawa kusini mashariki mwa Irani siku ya jana Jumamosi katika shambulio la kigaidi katika maeneo yenye wasiwasi huko Sistan, eneo ambalo linapakana na Pakistani pamoja na Afghanistan, vyombo vya habari vimeripoti nchini humo. Watu 10 wameuawa wakati wa kitendo cha kigaidi ambacho kimefanywa katika kaunti ya Tafali dhidi ya magari ya polisi. Vyombo vya habari vya ndani anakwambia bila kutaja njia ambazo zimetumiwa na washambuliaji. Moja ya maeneo ya kaskazini zaidi mwa Iran anasema ni nyumba kwa raia muhimu kutoka katika kabila dogo la Balochi. Balochi ni Waislamu katika dhehebu la Suni, tofauti na tawi kubwa la Kishia katika Jamhuri ya Kiislamu.
Mapigano ya mara kwa mara yanatokea kati ya vikosi vya usalama vya Irani na katika upande mmoja wa waasi kutoka katika jamii ya walio wachache wa Balochi, makundi ya Kisuni yenye itikadi kali pamoja na walanguzi wa dawa za kulevya katika upande mwingine. Mpenzi mtazamaji, hayo yalikuwa ni ya Mashariki ya Kati. Tutoke Mashariki ya Kati kidogo twende moja kwa moja paka nchini Ukraini ambapo tunaambiwa kwamba Ukraini imepata orodha mpya ya wafungwa ambao wanashikiliwa na Moscow kutokana na upatanishi wa Katari. Maelfu ya familia za askari au raia ambao wanaishi katika maeneo ambayo yanakaliwa nchini Ukraini wakati mwingine hawana habari za wapenda wao kwa miezi au hata miaka kadhaa. Hawajui kama wako utumwani, walinusurika au miili yao ilibaki katika uwanja wa vita. Kuchapishwa kwa orodha mpya ya majina ya wafungwa ambao anakuambia kuwepo kwake kumetangazwa siku ya Ijumaa Oktoba 25 kunawezesha raia hao kujua zaidi kuhusiana na hatima ya ndugu zao. Kiev inataka kuharakisha mchakato wa kubadilishana wafungwa pamoja na Moscow. Baada ya ziara yake nchini Qatar, kamishna wa haki za kibinadamu wa Ukraini ametangaza kwamba upatanishi wa nchi hiyo ya Ghuba kati na Kiev pamoja na Moscow umemwezesha kupokea orodha ya majina ya wafungwa wa Ukraini ambao wametoweka hadi sasa. Mafanikio wakati maelfu ya familia yanaongojea habari za wapendwa wao ambao wakati mwingine hawajasikia kwa miezi au hata miaka kadhaa. Idadi ya raia pamoja na wanajeshi ambao wametoweka tangu kuanza kwa vita inakadiriwa kuwa ni takribani watu 55,000, ingawa bado haijajulikana idadi ya watu katika orodha hiyo au hali yao ya afya, kulingana pia na Delos Bandes ambaye alirudi nchini Ukraini kwa barua kutoka kwa wafungwa wakiziandikia familia zao. Hali ya kibinadamu pamoja na maelfu ya wanajeshi wa Ukraini ambao wanashikiliwa mikononi mwa Moscow ni hatari sana katika magereza ya Urusi. Anakuambia wanaume pamoja na wanawake wanateswa, wanakabiliwa na njaa na kuwekwa katika hali zisizo na usafi. Hii pia ni sababu ya kuongezeka kwa kasi ya kubadilishana wafungwa ambayo inajadiliwa nchini Katari, nchi ambayo tayari imetumika kama ni mpatanishi hasa kusaidia kurudi kwa watoto wa Ukraini ambao waliofukuzwa na kuzuiliwa nchini Urusi kinyume cha sheria. Hali ya kibinadamu pamoja na maelfu ya wanajeshi wa Ukraini ambao wanashikiliwa mikononi mwa Moscow ni hatari sana katika magereza ya Urusi. Anakuambia wanaume pamoja na wanawake wanateswa, wanakabiliwa na njaa na kuwekwa katika hali zisizo na usafi. Hii pia ni sababu ya kuongezeka kwa kasi ya kubadilishana wafungwa ambayo inajadiliwa nchini Katari, nchi ambayo tayari imetumika kama ni mpatanishi hasa kusaidia kurudi kwa watoto wa Ukraini ambao waliofukuzwa na kuzuiliwa nchini Urusi kinyume cha sheria. Ni hayo tu mpenzi mtazamaji kwa muda huu. Endelea kutembelea chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.